Na katika taarifa nyingine, inadaiwa kuwa mwanamume mmoja amejitoa uhai kwa kujirusha kwenye reli eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, baada ya kugongwa na gari la moshi ambalo lilikuwa likisafirisha bidhaa. Kulingana na washuhuda na walioshuhudia, marehemu alikuwa amejibanza akipunga unyunyu chini ya mti wa mwembe, na pindi alipoona gari la moshi likikaribia alipokuwa ndipo alijirusha na kukutana na mauti yake.
Ni kisa kilichowashangaza wengi baada ya mwanamume mmoja kudaiwa kujitoa uhai alipojirusha kwenye reli na kugongwa na gari moshi lililokuwa likisafirisha bidhaa eneo la Clayworks, Ruiru, kaunti ya Kiambu. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, marehemu alikuwa akijipumzisha kwenye mwembe na baada ya kusikia honi ya gari moshi akajirusha na kukutana na mauti yake.
After wakati alisikia train imepiga honi, akavuka pande hii ingine. Wakati kichwa ya train ilipita, jamaa akajirusha akagongwa na train. After that tukajaribu kupigia ambulance juu alikuwa anaongea, ambulance ikakuja, akakuwa amezima.
Sasa nilipofika hapa nikiwa harakati zangu za kazi, nikiuza mayai, nikakuta mwanaume fulani amegongwa na train. Ile harakati ya watu kumuona hajulikani ni wapi, yeye ni nani ama ni wa wapi.
Marehemu alikuwa na majeraha kwenye kichwa na baadhi ya viungo vyake vya mwili kama vile miguu na mikono vilikuwa vimekatwakatwa asiweze kutambulika. Walioshuhudia wanasema kuwa marehemu alifariki dakika chache tu baada ya gari moshi kutokomea na alikuwa akijaribu kuomba msaada huku akisema nambari ya simu kabla ya kufariki.
Na jamaa hata kabla venye jamaa amekatwa mguu, amekatwa mkono, amekatwa mguu, na hadi kuna namba alikuwa anajaribu kusema sema kabla adedi.
Kisa hiki kilifanyika mwendo wa mchana kabla ya maafisa wa usalama kuchelewa kuchukua mwili. Mwili sasa umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City Nairobi, huku uchunguzi zaidi kubaini chanzo haswa cha ajali hiyo.